Still there. Tufungue kitabu cha Timotheo wa pili mlango namba 2 verse namba 20. Timotheo wa pili mlango namba 2 mstari namba 20. Tusome mistari mbili, 20 na 21. Biblia ninayo. Wengi wana Timotheo ni mwisho mwisho wa Biblia yako, huwezi hangaika, just the end of the Bible. Mwisho mwisho, makaratasi machache tu, alafu uende kwa Tito. Ukipita uone ya kwamba umeenda kwa Filemoni, umeenda mbali. Asante. 2 Timothy chapter number 2 verse number 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, mbali vya miti ni vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kinatengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Na Bwana abarikie neno. Baba Yehova Mwenyezi, tubarikie tuwe vyombo ambavyo ni vyema, utakutumikia katika kila aina ya kazi tulio nao Jehova. Hao watu wamekuja kanisani wakiwa na haja mbalimbali, hatuwezi kujua roho zao, wanatafuta Mungu apate kuwagusa na kuwainua na kuwafanikisha. Wengine wanataka heshima, wengine hawana Jehova, wengine wanataka sifa hawana, wengine wanataka kazi hawana, wengine wanataka jamii hawana. Jehova, fungua milango yao, madirisha ya mbinguni ifunguliwe leo na mapenzi yake tendeke. Sifa na shukrani ni zako. Tupe neno hili liwe mkate wakati wa asubuhi na mchana wa leo. Kwa Yesu Mwokozi naomba. Asante. Jambo langu kubwa ni changamoto ya maisha. Changamoto la maisha. We have challenges in life. Huyu aliyeandika kitabu hiki anaitwa Paulo, naye akaandikia kijana yake anaitwa Timotheo. Timotheo huyu alikuwa na challenges of life, na sisi sote tuko na challenges. Mahali ulitoka nyumbani, lazima uko na changamoto ambayo huwezi kusema. Kingine kimefichwa, kingine kinaonekana, kingine watu wanakuwekea, kingine unasukumwa nayo. Na hiyo changamoto Paulo anaambia kijana Timotheo, lazima ugundue ya kwamba katika nyumba kubwa, na ulimwengu hii ni mkubwa, anasema tuna vyombo vingine vina heshima, vingine havina heshima. Hata ukienda kwa nyumba zingine, vile vyombo mtu alinunua hata wakati huo hajatumikia, ameweka tu, labda anangojea wageni, na wageni hawaji kwake, wamekudharau. Saa zingine hauna mgeni, unafikiri ya kwamba atakuja, hakuji. Yule anayekuja si mgeni, ni yule ambaye anaingia tu kwa ghafla, na labda amepata chakula kwa meza, na ile vyombo umeweka hapo akiwa plastic anatumikia tu. Wewe tu, vyombo vingine vina heshima, vinangojea mtu mwingine. Paulo aliona hivyo hata kwa Timotheo, akamwambia nyumba kubwa iko na changamoto. Nyumba kubwa, hata kanisa kubwa iko na changamoto, hata dini kubwa iko na changamoto, hata ulimwengu huu wa Kenya iko na changamoto. Wakati tulipoingia kazini, wakati ule zamani, miaka ya 70, watu wa Kenya walikuwa tu 7 million, wakaja 12 million, wakaenda wakaja 16, tukasema ai, wanaenda sana mara moja mara moja. Leo hii wamefika karibu 60 million, 60 million. Hebu nikuambie wewe, unaweza onekana kweli? Huwezi onekana hata kwa barabara ya Kisumu. Jumapili tulikuwa tunatembea kwa barabara ya Kisumu, ukiwa kwa ile barabara kubwa unaweza ona mpaka mbele, unaweza ona mpaka kwa lake. Siku ile Jumapili hii ilikuwa siku ya kwenda kukula samaki. Unapokuwa kaa huko juu unaweza ona lake. Leo hii huwezi ona. Hata ikiwa Jumapili watu wamejaa tu kwa barabara, huwezi ona. Hata mahali pale pa samaki huwezi ona. Huwezi ona kwa sababu watu wamekuwa wengi. Challenge imekuwa nyingi. Paulo aliambia hivyo. Na kwa nini aliambia kijana yake Timotheo?
Kwa sababu Biblia hii ilipoandikiwa Timotheo inatuambia ya kwamba alikuwa anazungumzia juu ya neno ya theolojia. Neno ya theolojia inaitwa demonology. Demonology ni ya kwamba ujue maisha ya mtu. Ukifundisha demonology unajua maisha ya mtu. Ukianza kujua maisha yangu, saa zingine hautanitamani, kwa sababu mimi pia nilizaliwa katika hali hiyo ngumu. Timotheo alipozaliwa, wanatuambia alizaliwa katika maisha magumu, mama yake akiwa Myahudi, baba yake akiwa Myunani. Watu wengine wamezaliwa hivi, mama yake akiwa Myahudi na baba yake akiwa Myunani. Na Myunani hawezi ingia kwa kanisa ya Wayahudi, labda mama akubalike, wewe huwezi kukubalika. Na Paulo akamwambia Timotheo, hebu nikwambie, tumeingia katika nyumba hii ni kubwa, tuna changamoto vingi vingi. Alikuwa na changamoto ya kwanza, yeye pia katika hiyo akawa ni ya kwamba kila mtu maisha yake haikupendeza. Hata wale ambao wanasoma theolojia wanasema maisha yake haikupendeza Timotheo. Hata wengine vijana wanasema ni mimi ni Timotheo wako. Hawezi kujua Timotheo alikuwaje. Timotheo pia katika kuwa na mama Myunani na baba, mama Myahudi na baba Myunani, yani the Greek and the Hebrew, yeye akaonekana ya kwamba Wahebrania hawawezi kukubali mtu aingie kanisani mwao akiwa ni kijana hajatahiriwa. Naye pia akawa hivyo, hangeweza kuingia kanisani mwa Wayahudi. Paulo akajaribu aseme au atafanya namna gani? Biblia inaniambia katika hiyo challenge akawa yeye pia hakupendeza. Hata wale ambao wamesoma Biblia hawana kuwa yeye hakuwa na bibi. Akiwa ni kijana hakuwa na bibi kwa sababu hakupendeza. Huwezi kupendeza. Wananiambia hata Paulo pia hakupendeza. Katikati ya maisha yake akawa mtu mkubwa na hakupendeza. He was a little bit paralyzed. Akawa hivyo mtu ambaye ana miguu ambaye inaenda hivi na ako kafupi. Hata akiwa anaweza kuingia kwa kikapu mpaka afichwe kwa kikapu. Alikuwa how short he was. Kikapu anaingizwa ndani kwa sababu watu hawampendi, anaingizwa kwa kikapu, anatupwa nje ili aokoke. He was so little. Lakini katika maneno yake he was powerful. Huwezi kuwa unadharauliwa. Na Petro alipomwambia, Paulo alipomwambia Timotheo ya kwamba lazima ujue, alimwambia kwa sababu you are outcast. Hebu nikwambie, usianze kubabaika kwa sababu you are outcast. Ujue ya kwamba nyumba ambayo tumeingia ndani, Mungu anaweza kutumikia hata ikiwa uko outcast. Mungu anaweza kukubariki hata ikiwa wewe huwezekani. Mungu anaweza kukuinua hata ingawa watu wanakudharau. Mungu anaweza kutumikia hata ingawa watu wanakusukuma. Mungu anaweza kutumikia hata ingawa watu hawakukaribishi kwao. Mungu anaweza kutumikia hata ingawa huna kazi. Mungu anaweza kuinua. God can lift you. Akamwambia nyumba hii ni kubwa, Mungu anaweza kubarikia mahali popote. Usiogope Front of them. Kwa sababu Mungu ana nguvu, hakutupa roho ya uoga. Usiogope kwa sababu ya outcast. Wewe ni mtu wa nje. Paulo alimwambia hivyo. Akamwambia jambo la pili, kwa sababu yeye alikuwa outcast, asiwe na uoga. Jambo la pili akamwambia katika Timotheo hiyo 1 mstari wa 6, for there is reason I'm reminding you, lazima uchamushe vipawa vilivyo ndani yako. Fan the gift that is in you. Wewe mwenyewe lazima uchamushe vipawa vilivyo ndani yako. Ukiwa na mwimbaji kama Winnie alivyokuja hapa, nikamwambia imba kidogo, chamsha. Akaenda kwake akasema nilienda kanisa ile yangu, hata kusema tu hamjambo ilikuwa ngumu, hata kuimba tu chorus ilikuwa ngumu. Achamushe vipawa vilivyo ndani yake. Ukienda mahali ndugu yangu, hata ikiwa 1 minute, chamusha vipawa vilivyo ndani yako, ili vipawa hivi visilale. Vitu vingine vinalala kwa sababu wenyewe uchamushi, unakuwa na uoga. The problem of Timothy, he had uoga. He was having fear. Akamwambia usiwe na uoga. Watu wengine wanaogopa. Hata wakija hapa wakiwaambia kwamba wageni wakuje, yeye ni mgeni, hawezi kuja. Ameogopa. Hawezi kuja hapa mbele. Anasema mpaka niende huko nje mbele, nitembee tu 1 2 3, watu wakiniona. Watu wengine wanauoga hiyo, lakini Mungu anasema chamusha vipawa vilivyo ndani yako. Ate utakuja tu hapa mbele useme tu Bwana asifiwe. That small voice ama that big voice ama hilo tu unaosema, kama msichana wangu aliyosema hapa, wengine hawamjui ni msichana yangu, ameitwa Kimana, amekuja hapa amesema is my daughter kutoka nyumbani. Yeye tu anaitwa Kimana, amekaa siku nyingi, amesema leo nimekuja. Unajua hiyo kipawa aliyosema leo nimekuja is already perfect. Mungu atamtumikia leo, akija next time atakuwa mwenyeji, hatakuwa anaogopa tena. He will march this church na watu waogope, watu wamsongee. People can be able to march out because of you, because you have the courage. Iko watu wengine wanapotembea tu watu wanawasongea kwa sababu miguu yao ni nzito. Watu wanasema ni kitu gani kinasongea? Si ya kwamba umezungumza na yeye. God has given you the power. Hata katika Biblia wanasema hata wale wakoma wenye ukoma walitetemesha hata army ya Syria. Wakati walienda katika Syria wamesogezwa mbele, wamesogezwa kando. Wanasema hapa kando tunaweza kufa, hata tukiingia kwa mji tunaweza kufa. Hebu tuende katika ile kundi ya Wasiria. Walipokuwa wana march, God magnify their steps. Hata ingawa na wakoma, Wasiria wanakimbia. My brother, my sister, God can magnify your power and your presence and will be able to give you what others have not received. Vile vitu watu wengine hawajapata, utapata. Paulo anaambia Timotheo, just chamusha kipawa ulicho nacho ndani. You have a small gift, chamusha. Hata ikiwa ni cha uimbaji, hata ikiwa ni cha utoaji, hata ikiwa ni cha kutembea, God can give you that power. Ifanye kazi. Akamwambia chamsha. Akamwambia pia katikati ya hiyo, huyu kijana alikuwa udhaifu wake, alikuwa mgonjwa mgonjwa kila wakati. Always sick. That was the weakness of Timothy. He was always sick. Kila wakati yuko sick. Unaweza kujua iko watu wengine damu yao inapenda homa tu. Hata wakienda kwa jua wanapata homa. Wakienda sokoni wanapata homa. Umfungie yeye nyumbani, huwezi kumfungia. Ni watu wa wiki. Katika damu yao is just weak. Wananiambia ya kwamba iko damu katika cells za damu, zingine ziko very weak, zinapenda tu kila wakati ufunge mask. Na sisi wengine ukifunga mask na breathe inakuwa ngumu, you can't breathe, unaanza kuona breathing inakuwa ngumu. Na wengine wakifunga tu siku yote wanaweka mask na wanaweza kaa, lakini wewe ukifunga, ndugu yangu, haikifika 1 hour inakuchosha, kwa sababu labda uko na pumzi kubwa kuliko pumzi ya yule mdogo. Yeye uko na pumzi ndogo, wewe uko na pumzi kubwa. Unapo breathe inaingia ndani na inarudi kwako. Hii ni ngumu. Wewe tu, wewe anaambia yeye, kwa sababu yeye ni mgonjwa. And the Bible has given us Mwambia kwa sababu wewe ni mgonjwa mgonjwa, tafadhali ukunywe waini kidogo, wewe ukunywe pombe kidogo. Ukiambia watu wa kanisa wakunywe pombe kidogo, kanisa hilo litaanza kufanya. Hata pastor aliposimama huko mbele alisema pombe haina taabu, pombe lazima tunywe kidogo. Unajua watu wengine wako very weak. Na yeye akamwambia kwa sababu of your stomach, mtu asome hapo. First Timothy, verse number 5, chapter number 5, verse number 23.
Biblia inasema, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Yes. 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 Omar anaambia Timotheo, kwa sababu wewe ni mgonjwa mgonjwa, labda pombe itaweza. Vitu vingine haviwezi, dawa zingine haziwezi, pombe inaweza. Iko watu wengine hapa wanakunywanga pombe ni kwa sababu ya weakness yao. Paulo anaunga mkono hiyo weakness yako, jifiche, pana onyesha jinsi sisi ni wadhaifu. Ukiona wewe unakunywa pombe, tunaanza kuanguka. Wewe jifiche kwa nyumba, ufanye mambo yako polepole, usifanye public. Paulo anamwambia hivyo. Timotheo anamwambia kwa sababu ya magonjwa yako. Hebu nikwambie, iko makanisa mengine they are very silent and are very productive. Zingine zetu ziko very noisy and are not productive. Ziko noisy, ziko kelele kelele kelele, lakini kila Jumapili tunapunguka tu kwa sababu ya too noisy. Na mtu akaniambia mind ambayo iko noisy is not progressive. Mind iko silent iko progressive. Kwa sababu ukitaka kuona mahali watu ambao they are not progressive, enda kwa bar, iko noise, hata wimbo haifikangi mwisho, wanaongeza sauti kila wakati, wanaongeza sauti. Watu wakiendelea kulewa, sauti inaongezeka. Wakiendelea kulewa, sauti inaongezeka. Ukienda hapo, hata majirani wanaogopa kukaa karibu na baa. Lakini ukienda kwa bank, mahali iko success, iko utulivu. Ukiweka kwa kelele watakufunga. Kwambia kelele haitengenezei hapa. Tafadhali, hata ukipiga simu yako tena, anakuambia simu yako toka kidogo uende. Kwa sababu there is silent place where progressive instrument is working. Wewe ikiwa wewe ni mtu wa kelele, basi enda mahali iko kelele, iko umaskini. Ukitaka kuwa tajiri, uende mahali iko silent, iko watajiri wanaendelea. Kwa sababu the passion of somebody makes him progressive. Paulo akamwambia, ikiwa wewe una kelele kwa tumbo kila wakati, una kelele kila mahali, labda kelele hizo nyoka zao unataka pombe zikulu down ili uendelee kuwa progressive. Nyoka zake hizi ziko bure ziwe. Iko watu wengine hapa ukitaka waje kanisani lazima wacheze. Wakiwa hawachezi hapa, ndugu, Jumapili utawaona kanisa, hapana, hatukucheza. Kanisa hili lilikuwa very down. Watu wetu basi alileta kanisa namna gani leo? Lakini watu wengine wakicheza, niende Jumapili niende kucheza kidogo. There are people like that. Paulo akamwambia Timotheo, there are weak people. They need this instrument. People who need noise in the church. Ukienda kwa kanisa ya my brother, lazima upige kelele kidogo. Tena haleluya iwe nyingi. Ukisema haleluya moja alafu nyamaze, huyu mtu lazima alikosea mahali. Alienda kanda alikosea mahali. Wanakuambia kuja hapa kidogo. Ninaona kelele haiko ndani yako. Angalia ukuta, tukwambie kitu utafanya. Alafu naangalia ukuta pale na watu wako nyuma yako, ile kanisa yako si yako, ile kanisa yetu ile. Wanaenda hapo nasema mwambie mtu uso Yesu, uso Yesu. Mtu anapiga kelele. Bado hujapiga sasa hivi. Piga na nguvu, piga na nguvu, piga sana. Hapo sema mtu piga na nguvu, piga na nguvu. Kesho utamwona ataenda. Atasema hii maana ya kupiga kelele. Na yako usipopiga mtu atakuja anasema nilienda kanisani sikutubu dhambi zangu. Hapa mtu anakuja tu anakaa kwa kiti, anaangalia chini, anaangalia juu, anaangalia kando, anaangalia kando, anaambia salimia mwenzako, inatosha, ameomba, anaendelea. Ndugu, kanisa lingine hiyo mambo ya kusalimia wenzako na kuangalia watu Na kuangalia pande, watakwambia hiyo dhambi ambayo uko nayo unatafuta kelele hapa, tafadhali utubu ili ya kwamba uende mbinguni. Kazi zingine ziko namna hiyo. Uweze angalia angalia, unasalamia watu, lazima uangalie Yesu, uangalie msalaba, uangalie kwa Yesu. Lakini hapa lazima tuangalie nani fulani amevaa namna gani, nywele yake iko namna gani, alafu namna gani, yeye hakushuka vizuri, yeye hakunyoa, yeye hakusafisha uso. Bwana, badilika kidogo, badilika kidogo. Hakuna kanisa hivyo. Kanisa linaangalia Kristo. Paulo akamwambia weakness ya watu lazima uangalie. Alikuwa na weakness. Weakness katika kanisa zetu ziko. I'm reaching to the place that I want you. Kila nyumba ina vyombo tofauti. Yeye pia akaona kwamba alikuwa mtu wa kusahau sahau, anasahau vitu kila wakati. Knowledge yake ilikuwa ya kusahau sahau, anasahau sahau kila wakati. Unajua iko watu wa kusahau, hata ukitoka hapa waenda hapo nje uambie pastor alisoma mstari gani, hata kwambia alisoma Biblia. Alisoma mstari gani? Tafadhali niambie. Alisoma Biblia. Na alisoma wapi? Biblia ni kubwa. Amesahau tayari mpaka afanye defensive. Hata Timotheo alikuwa defensive man. Lakini Paulo akamwambia neno hili 1 chapter 1 verse number 5. Akamwambia, I remind you of your sincere faith which first existed in your grandmother and in your mother. Anamwambia nataka nikukumbushe, una imani ile lakini hutumikii. Unajua katika kanisa lazima tukumbushe watu wengine, una imani ile iliyokuwa ndani ya wale walioanzisha, lakini hamkumbuki. Lazima they have to be reminded. Alimwambia ninataka kukukumbusha, una imani ile ambayo watu wengine hawana. Hebu nikwambie my brother, my sister, you have that faith when you are saved and you don't want to open it. Unajua wengine wako na remote key and they don't want to use it. They don't want to use it. Hebu nikwambie, kwa gari tuna wengine wana remote key, lakini they fear kutumikia that remote kwa sababu it can be captured. Unapofika town wanakuremind don't use your remote key kwa sababu it will be captured by mtandao. Mtu ukifungua tu alafu ifunguke tap gari yako, somebody kwa simu ameconnect. Sasa utakapofunga hiyo mlango umeenda, he will just come with his phone, anafinya inafunguka, remote key inafanya. Lakini lazima ukifika town, hata ukiwa na remote unafungia tu mlango, unafungia tu na kifunguo, ili ya kwamba somebody else cannot steal from you. Hata sisi tuko hivyo kanisani, tuna wengine wana remote key, they can steal our talents, they can steal our progress, they can steal our spirit, and we say it quietly, tuna keep quiet kwa sababu wengine wanaweza kutuiba. Tunaona siku hizi watu wanaiba watu wengine, wanaiba tu, nasema anafanya hivyo, alafu anapofika mahali watu wanacheka kwa sababu he has already stolen from somebody else. Watu wengi wanaiba kipawa chako. You use the normal key. My brother, my sister, use the normal key. Paulo akamwambia hapa ya kwamba I want to remind you, ile kitu ulio nacho kinapoficha ni machozi yako. Usililie mbele ya watu, lilia mbele ya magoti yako. Usililie kwa watu, usiende kwa watu ukiombaomba, lia kwa magoti yako. God will open the door. Usianze kusema watu wananisumbua, enda tu quiet, quiet, enda kwa magoti yako. God will open the door. Watu wengine wamekusukuma, usimwambie umenisukuma, enda kwa magoti yako, machozi yako itakuokoa. Watu wengine wamekudharau, usimwonyeshe ya kwamba umenidharau, enda kwa magoti yako, machozi yako inaweza fanya kazi. Oh, hallelujah. Your prayers can do a lot of miracles. Use the normal key, kwa sababu the remote key can be stolen. Watu wanaweza iba that remote key. Use your quiet life to bless others. Unapo bless others, God will bless you. There are some people when they stand somewhere, quiet to silent, and God brings them. Ukienda mahali Mtu wa kimbelembele, ukiwa wa kimbelembele you will not get a job. Hebu nikufundishe siri ya public service. Wanasemanga ya kwamba anybody ambao ni wa kiherehere, he cannot be able to be a manager. Atachafua mazingira kwa sababu ni kiherehere. Mtu ambaye ni manager mzuri ni silent, lakini silent tu. Hebu enda kwa manager wengi kwa ofisi, amechukuliwa kwa sababu you silent. Unapokuwa interviewed, usianze kusema mimi hivi, hiyo maneno inapunguza your grade. Nyamaza kidogo, alafu hata ukikwambia kitu, take a minute before you answer. Alafu take 2 minutes before you answer. They say this one is a manager. He can manage his emotional intellect. Unajua watu wengine they cannot manage their emotional intellect. Emotional intellect ya kwamba kila wakati unapomfanyia kitu anaonyesha hasira yake. The pastor was teaching about Barnabas and Paul and Luke and Nani this morning. Alipokuja kwa ufiri akamwambia, it's true, all of us have that anger, and that anger is our fence, the fence to protect us from the evil one. Si ya kwamba tuwe na angry alafu to see, we are to have anger in order to protect ourselves. Unajua watu wengine, hebu nikwambie, hata ukiwa msichana, don't smile smile, watu hovyo hovyo watakuja kwako. Onyesha uso ngumu. Mtu akitaka kuja kwako mpaka ajipange. Ajipange, nitasalimia huyu namna gani? How will I nisalimia mama director? Anapokuangalia peke yako unaogopa. That is a defensive anger. Inakudefend. Hata Paulo akamwambia Timotheo, have that anger, but stir up whatever is in you. Kuwa na hiyo hasira, lakini kilicho ndani yako anza kuchamusha. Chamusha kilio ndani yako, chamusha ile uzuri iliyo ndani yako, chamusha ile umaridadi iliyo ndani yako, ili ya kwamba ikufungulie mlango na uende. Because he was weak. Akaenda. I'm very, very conscious of time. Akaenda kwa sababu ya kuzama zama, I remind you. Alafu mwishowe akawa ni mtu wa kujikosa kujiamini. Some people don't believe in themselves. Believe in yourself. Believe in yourself. Watu wengine hakujiamini, alikuwa anafikiri mahali nimetoka mama yangu, mahali nimetoka baba yangu, mahali nimeingia kanisani wamenisahau, sasa hivi namna gani? Hakujiamini. Alafu akamwambia jambo la mwisho, that is last, akamwambia katika Timotheo wa kwanza 6:12. Brother Scoff, usome hapo. Timotheo wa kwanza 6:12, alafu ni make my conclusion of this verse, kwa sababu saa nayo imefika. 6:12.
Mateo wa kwanza 6:12.
Yes.
Biblia inasema piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaugamana maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Amen. Wengi hapo ukaungama maungano mazuri mbele ya washahidi wengi. My brother, your testimony will always take you somewhere. Ushuhuda wako tu kuwa member wa kanisa hili utakupeleka mahali. Kuwa tu na ile amesema, piga vita vilivyo vizuri. Fight for yourself. Fight for your right. Don't let people ignore your rights. Fight for your rights. Mungu anataka watu wa kupigana na vita vyake. Pigania kipawa chako. Ikiwa wewe unaweza kufanya kazi kanisani, fanya tu. Hata watu wakikudharau, wakikupush, wewe usiwa hapa, piga vita vilivyo vizuri. Akasema kwa sababu hukupiga vita hivi, watu wengi wamekuona ukiwa mshiriki mzuri, wakikuona ukiwa mwombaji mzuri. Piga vita vyako vizuri, usiwache watu wengine wakupigania vita. Wanapopiga vita vizuri, ninapomaliza, Paulo huyu anasema basi ikiwa mtu amejitakasa Kumkataa mpaka wanamtupa katikati ya pirika, wanamtupa kwa shimo, lakini yeye anaenda hapa akiwa na furaha. Lazima nipigane vita vyangu vizuri. Mahali wamekutupa dada, mahali umetupwa ndugu yangu, pigana vita vyako vizuri. God has a way out. Anaenda kwa nyumba ya Potifa, anasema afanye dhambi, anasema hapana, nimejitakasa ili Mungu anipiganie. Anakaa pale, na hivyo nikwambie, katika nyumba ya Potifa anaingia kwa jela, lakini anapigana vita vyake. Anatoka kwa jela anakuja kuwa prime minister. Wale waliomkataa wanakuja kumuinamia. Those who are refusing you watakuja kukuinamia. Wale ambao wanakukataa wataona umekuwa promoted. God will promote you. Si ya kwamba watu wakupende. Mahali wamekukataa ofisi hiyo, usihame. That is where you are going to be promoted. Watu wote wamekukataa, watu wote wamekudharau. God is going to promote you. God is going to raise you up. Wewe saa hiyo Mungu atakupigania. Wakati atakapokupigania, wale ambao wamesema wewe ni ovyo wataona unazunguka hivi na unazunguka hivi, naambia welcome. Ndugu zake waliona akizunguka akifanya kile chakula anawapa, hata ule Potifa alimpa chakula tu. Hebu nikwambie, wacha Mungu akupiganie. Piga vita vilivyo vizuri. God will fight for you. Usianze kulalamika mahali unaenda. Anasema ya kwamba hata Musa alikuwa anasema, mimi ni mkubwa. I've been trained. I've been there in Pharaoh house, katika shule kubwa ya Wamisri, lakini Mungu anamwambia jitenge. Na anaenda katika wilderness, hata elimu yake haina kazi, hata ile masomo haina kazi, ni ng'ombe tu, labda ni picha yake kusema ndio anasema ni vitu vyote haifanyi kazi. Na hebu nikwambie, Mungu anamrudia. God will come back. Anakwambia ile masomo sasa imekuwa tayari, nataka uende kwa kazi, upige vita vyako vizuri. Aliporudi Misri, alipigana na Waisraeli, wote walimuinamia, wote walimuinua, hata Farao alimuinamia. My brother, my sister, God is going to use you. Mungu atakutumikia. Pigana vita vilivyo vizuri, usiogope, usiogope. Mungu ako tayari kukupigania. Mwisho, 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 nakwambia, hebu nikwambia ya kwamba kupiga vita hivi sio rahisi. Lazima changamoto kiliyoko, changamoto ya maisha iko, lakini piga vita vyako. Changamoto iko. Hebu nikwambie, mahali wanapokusukuma ndio mahali watakuinua, mahali wanapokushusha ndio mahali utainuliwa, mahali ambapo umekataliwa ndio mahali utakubaliwa, mahali ambapo watu wamekudharau ndio mahali umesimama. Hatuambia wamama ambao wamekaa kwa wedding miaka 40, miaka 20, miaka 30, mahali walipoingia hapo ya kwanza watu waliwadharau, waliona hawana sura, waliona hawana umaridadi ambao kabila ile haipendi, lakini siku hizi you are the power of that home, you are the savior of that home, you are the one who lives in that home. God can make you what you cannot be. Piga vita vyako vizuri, usianze kutoroka. God is preparing you for a higher office. Musa angedharau kuwa katika wilderness, angekuwa the prime minister, angekuwa mkubwa, the prophet. Yosefu angedharau kuenda kwa shimo, angedharau kuenda kwa jela, angedharau kukaa huko kwa jela, hangekuwa the prime minister. Wewe pia mahali umesukumwa, iko mahali ndio Mungu atakuinua. Wachia Mungu nafasi, wachia Mungu nafasi yako. Nakwambia wachia Mungu nafasi yako, wachia Mungu your chance. God is lifting you. Wakati huu ni uhamisho, nakwambia tu mahali ulipo, mahali ambapo umesukumwa, nataka utoke pale, upigane na vita vyako. Mungu akusukume mahali anataka, Mungu akuweke mahali anataka. Tusimame mahali tulipo, tuambie Mungu, hapa mahali nimesukumwa, mahali watu wameniweka, najua ya kwamba hapa ndio Mungu atanisukuma nikae katika utawala wake. Dada yangu na ndugu yangu, simama tu mahali ulipo. Tunataka tufunge na wewe, tunataka tufunge na wewe. Usianze kuchoka. Mungu yuko na sababu na wewe. Uliingia hapa na sababu na una sababu. God has a chance for you. God has a purpose for you. Nakwambia mahali ambapo umesukumwa ndugu, mahali umesukumwa dada, ndio mahali unataka kuinuliwa. Where you are now, even if it's poverty, even if it's no job, even if it's no chance, even if it's nothing, God wants to lift you from there. I want you to raise his voice to the Lord and mwambie asante Yesu, asante Bwana. Mwambie Mungu asante Bwana. Mungu nakusifu na kuinua Jehova.